Tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipotoa maagizo kwa serikali mkoa wa Mwanza katika mkutano wa shukurani aliofanya mwezi Agasti 2016 akiagiza ifanyike operation kabambe ya kuteketeza zana haramu za uvuvi katika Ziwa Victoria ili samaki waweze kuzaliana. Juhudi mbalimbali zimekuwa zikifanywa na ofisi ya mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na asasi mbalimbali za watu binafsi ili kufanikisha adhma hiyo.
Hasa leo hii huku jina umesema jina la kwanza, jina jingine tofauti tena. Sasa hivi umehojiwa unazungumza tena jina jingine tofauti. Je, mwenyekiti wako wa serikali atakusaidiaje?
Naongea mimi jina lililo la ukweli la kutoka kwa wazazi wangu.
Mtaa wa Kisoko ulioko katika kata ya Swea wilayani Nyamagana mkoani hapa imeendelea na zoezi lake la kuwabaini na kuwanasa wavuvi haramu, na hapa vijana wanne wanaotajwa kuwa ni wavuvi haramu wamenaswa kwenye mtego huo.
Alafu kazi ya uvuvi haramu una miaka mingapi unaifanya?
Nimeanza juzi.
Umeanza juzi?
Ndio nilifundishwa nikafahamu, ndio nikaingia, ndio nimekamatwa hivi.
Waliokufundisha hii kazi unaweza ukatutajia majina yao?
Ndio.
Ni nani na nani aliyokufundisha?
Alionifundisha ni Ema.
Ema. Ema nani?
Ema alifanya kazi ya kuzungusha mtumbwi, ndio alionifundisha na mimi nikaanza kuingia ziwani.
Anaitwa Ema nani?
Ema Anthony.
Ema Anthony. Na nani mwingine?
Ndio huyo huyo.
Ndio huyo aliyekufundisha.
Ndio.
Ukaacha kazi ya vitumbua ndio akakufundisha kazi ya uvuvi haramu.
Kwa jina naitwa Omari Hegera, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Uvuvi haramu huu umekuwa ukishamiri katika mazingira yetu. Hivyo katika ofisi yetu ya serikali ya mtaa huwa tuna jukumu la kufanya doria za kushtukiza siku baada ya siku. Jana katika mizunguko yetu tukiwa ofisi nzima ya serikali ya mtaa tuliweza kuwabaini mtumbwi mmoja kwenye saa 6 ukiwa umegoa hapa unavuta kokoro. Tukapigiana simu ambao wengine walikuwa hawapo wakaja, tukaenda kuwabaini, tukawahoji, wakasema wanatokea Shede. Tukawauliza mnatumia aina gani ya uvuvi, wakasema neti, ambao ni uvuvi ambao hautakiwi. Tukawapiga chini ya ulinzi. Wakati katika mahojiano ya ule mtumbwi wa kwanza kwamba mmeruhusiwa na nani kuvua mazingira wakati ni mazalio ya samaki na haruhusiwi. Ile katika harakati ya kujieleza wale vijana wakati wakakimbia, walikuwa wanne. Basi tulichokifanya pale cha kwanza tukavuta ule mtumbwi, tukaanza kutoa nyenzo zilizokuwepo kwa minajili ya usalama mwingine zaidi. Baadaye tukaendelea na zoezi jingine. Tukafika mwaro mwingine tena tukakuta wavuvi na wao wanne wanavua uvuvi wa aina ile ile. Nao tukawauliza, wakasema wanatokea Shede. Wameruhusiwa na nani? Wakasema bwana, sisi hatujaruhusiwa, ila tajiri yetu alituambia tuelekee mazingira haya. Tukawapiga chini ya ulinzi wakati. Baadaye wao wakasema bwana, sisi ni watu wema, tunaombeni tu tuzungumze. Tukasema hamna shida, tuzungumzeni, lakini kwa sababu ya mzungumzo ya usiku hatuwezi kuzungumza, tufanyeni kesho asubuhi, mwe mtutii tu pamoja tuwe na nyie. Kweli tuliweza kuwalinda mpaka asubuhi. Wametoa mazungumzo yao kweli kwamba tulitumwa na wakina fulani, majina ambayo ndio wanayo wavuvi.
Mimi naitwa Jumanne Madirisha Marugu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kisoko. Na napenda kuzungumzia hasa tukio la uvuvi haramu na namna gani uvuvi haramu unaendelea kushamiri katika mtaa wangu. Uvuvi haramu unaendelea kushamiri kwa sababu ya mazingira tofauti, hasa ikiwemo watu kutoka nje ya mtaa wangu na kuja kufanya kazi maeneo yangu ya mtaa wangu. Na hatima yake sasa tumeona sisi ofisi ya serikali ya mtaa tuingilie kati zoezi hili la ukamataji. Tukiona kwa chombo cha aina BMU sasa inaonekana pengine wanasuasua, tumeona sisi tuingilie kati sasa kwa ajili ya kukamata. Na mnamo majira saa 6 za usiku, na katika pita pita yetu tukabaini watu wanavua kokoro aina ya kumbakumba pembezoni mwa mwaro, na tukawahoji kwamba huu uvuvi mnaotumia ni uvuvi gani? Wakasema ni uvuvi aina ya kimya kimya. Kimya kimya ni nini? Tukawaambia sasa mko chini ya ulinzi kwa usalama wenu, tunaomba mjieleze vizuri nani amewatuma kuja kuvua maeneo haya. Na wakadai kwamba kuna watu wanaofahamu. Tukadai kwa sababu watu wanaofahamu wapigeni simu waje watuambie kwa nini wameruhusu kuja huku kuvulia maeneo haya. Baada ya kufikia hatua hiyo, hao watu walitimka mbio kwa kutusambaa. Baada ya kutusambaa, hatukufanikiwa kuwakamata, lakini baadhi ya hao walitupa mavazi yao ya karatasi nylon.
ambayo inawasaidia sana kujikinga na maji pindi wanapokuwa wanakivuta ile kokoro kwa ajili ya kutoa samaki. Baada ya hapo tukaona sasa kipo cha msingi ni kuvuta ile zana au mtumbwi kuvuta juu. Tukavuta juu, mtumbwi wenyewe ndio huo hapa ambao tayari tuko huko mbele yangu hapa. Lakini baada ya hapo sasa tukaona sasa kumbe hapa kuna hatari, tukaendelea na zoezi. Baadaye tukabaini mtumbwi mwingine unakivua uvuvi ule ule wa kufanana nao, wakasema ni kimya kimya. Lakini baada ya kuwa tumewaomba wawe chini ya ulinzi wa akili, wakawa chini ya ulinzi na tukavuta mtumbwi juu na samaki wakiwemo pamoja na mtego wao watu kwa ujumla. Tukawa sasa ni vema tujiridhishe kwa majina yao, tukapata majina yao kamili na umri wao na wanakotokea na maeneo hasa ni Shede. Lakini baada ya kujua maeneo yao, tukawa tusambaza taarifa kwa wenzetu, tukasambaza taarifa kwa wavuvi, kwa meseji, kwa wilaya, maafisa wengine na afisa mtendaji wetu wa mtaa. Hivyo tukaomba wahudhurie asubuhi baada ya kuwa sisi tumeshawadhibiti watu wale na kuwa nao salama mikononi. Na baada ya kuwa wameshafika sasa, tukajadiliana kwamba tufanye nini. Cha kufanya tukaona sasa tumuite afisa uvuvi naye kafika. Tukaona tuite waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa taarifa zaidi. Na anyway, kwa sababu na mambo mengine yaendelee, sisi tumefikia hapo na tayari wako chini ya ulinzi, na afisa uvuvi yupo wa kata na afisa mtendaji yupo na baadhi ya wananchi kama walivyoshuhudia na samaki zikiwemo ndani ya mtumbwi.
Kwa wastani kwa wiki huwa mnakamata wavuvi haramu wangapi?
Hatuwezi kutoa takwimu kamili kwa sababu sisi hatuna chombo cha kuwafukuza nao ziwani, tunamendea wakiwa wako pembezoni mwa mwalo. Lakini mara kwa mara tunakupusha nao, wanakimbia, wanatuacha sababu sisi hatuna fiber. Tungekuwa na fiber au chombo cha kutusaidia, tungekuwa tu tumeshawadhibiti.
Hii ni kazi ya mtu au ni kazi yenu?
Kazi ya mtu anaitwa Amos Kimisha.
Okay, anaitwa nani? Okay. Na aliwatuma kwa ajili ya nini hasa?
Sasa alituambia kwamba nendeni mkavue mkaniletee samaki.
Na nyie ni wavuvi wazoefu?
Hamna, mimi sio mvuvi mzoefu, mimi nilikuja jana kutoka Bariadi.
Nani ambaye ni kiongozi katika kazi hii?
Kiongozi
Nani ambaye ni kiongozi katika kazi hii? Mkubwa wenu ni nani kati yenu?
ambao alikuwa huyu hapo.
Nani jina?
Ambaye pia
Mtaje jina.
Mimi sio kiongozi, labda nasema huwa kuna section na section yake kwenye mtumbwi. Kuna section sawa, kuna anayeendeshaga nyuma, kuna anayerushaga mtego, kuna anayepigaga ndekwe. Kama section yake kila mtu akiongoza ama kuna kiongozi.
sasa mbona mnatupiana mipira? Yaani kwamba nani ni kiongozi?
Na huyu hajaelewa kiundani zaidi ya kiongozi ndio hamna.
Nasema hivi, kiongozi kama mvuvi ambaye anajua uvuvi, mambo kama hivyo, mtaalam nikimaanisha.
Taalamu yani.
Wewe si ndio mtaalam?
Mimi sio mtaalamu, wewe ni
Kwa hiyo ni nani ambaye ndo captain wa hii boti?
Ngoaji nani?
captain, mimi hapa.
Ni wewe. Sasa mbona unayeyusha katika kuzungumza?
Hawajakosea sasa.
Ehe, tuelezee kwa upande wako unapowapeleka kule.
Wewe ndio unaowapeleka kwamba tunaelekea huko. Na kujua ngezi.
Okay, mlikuwa mmekubaliana nini na tajiri wenu?
Kwamba tereni tukatege tukaanza kutanguliza mtu mwingine, tumetangulizana kwamba huyu naona anatupeleka sio sio wenyeji humu.
Okay. Na imekuwaje mkakamatwa?
Baada ya wenzetu wakatuambia kwamba yaani katege kwa mbele, sisi tunatega kwa huku. Wenzetu tukatega, ile tunamaliza kutega ndo tukamatwa.
Mmeshasikia taarifa kuhusiana na uvuvi haramu unakatazwa? Ni swali hilo nakuuliza.
Watu nasikia sikia, lakini watu nasikia sikia.
Lakini mnatambua kabisa kwamba kuvua samaki kwa kutumia nyavu hizo pamoja na staili ambayo mlikuja nayo ilikuwa sio halali. Okay, nikuulize kwa nini umekamatwa?
Nakamata kwa sababu ya kuvua uvuvi haramu.
Naitwa Jackson Kandaga, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Swea na Kisoko. Tuna mapungufu ya vifaa, teknolojia, hususan fiber. Sasa unamuona mvuvi anavua samaki ambao Wako kinyume na sheria. Wewe una mtumbwi na yeye ana mtumbwi, wakati mwingine yeye ana silaha. Sasa inakuwa ni ngumu hata kumfuata mule kwenye maji moja kwa moja kutokana na teknolojia duni.
Kwa jina naitwa Teddy Lenatus Mageni, ni mkazi wa Kisoko na ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Rai yangu kwa wananchi, ninachoomba tushirikiane kukomesha uvuvi haramu uliokithiri ndani ya mtaa wa Kisoko. Ushirikiano huo ukipatikana kwa wananchi, tutakomesha uvuvi haramu. Wavuvi wanatoka sehemu mbalimbali, wavuvi haramu kama watu makamata wanatoka Shede, lakini baadhi kuna wavuvi wanaotoka mtaa huu. Sasa hao unakuta sisi ndani ya viongozi tunashiriki kuwapa taarifa tunapoenda doria kwamba tunaingia doria, tokeni kama wamo. Kwa hiyo mnapokuwa mnaingia mnapishana nao, nyinyi mnaingia wenzenu wanatoka. Pia na yenyewe naomba kwamba waache mara moja, kwa sababu saizi ni kazi endelevu.